Hello viewers, mambo vipi? Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite Minerals. Dunia nzima madini ya Tanzanite yanapatikana Tanzania tu. Tanisamee kwa mwanga, mwanga sio mkubwa sana, kwa hiyo kidogo kuna uhafifu. Lakini nataka nikuambie kuhusiana na tofauti kati ya Kroiler na Sasso. Watu wameniuliza kuna tofauti gani kati ya Kroiler na Sasso. Sasa niko hapa kukujulisha tofauti ya Kroiler na Sasso. Tofauti kati ya Kroiler na Sasso. Kroiler na Sasso wote ni kuku chotara. Wote hao ni kuku chotara. Ila asili ya Kroiler ni India. Wanasema asili ya Kroiler ni India. Sijasoma sana kufuata asili yake, lakini wanasema kwamba asili ya Kroiler ni India. Na Kroiler ukiwalinganisha na Sasso, Kroiler wana elementi za kuku wa kienyeji wa Tanzania. Wale native chickens, wale kuku tunaowafuga sisi wenyewe, wale wa nyumbani wale. Kwa hiyo Kroiler wana elementi hizo, wanafanana fanana. Lakini Sasso ni mlaini zaidi ya Kroiler. Ninaposema mlaini zaidi ya Kroiler, Sasso ni crossbreed ya broiler na kienyeji. Kwa hiyo hata nyama yake ni laini sana ukilinganisha na nyama ya Kroiler. Lakini katika kuipika au kuiandaa zote zinaandaliwa sawa, lakini ukichinja, ukishaanza kuikatakata na kuiangalia Kroiler na Sasso, utagundua kabisa kuna tofauti. Utagundua kuna tofauti nyama ya Kroiler na nyama ya Sasso. Nyama ya Kroiler ni ngumu kidogo, hata ngozi yake inakuwa kama yule kuku wa kienyeji ukimchinja ngozi yake inakuwa hivyo. Kwa hiyo tofauti ipo kati ya Kroiler na Sasso, ingawa wote tunawaita ni chotara. Kwa kuku wa Kitanzania hapa kuna kuku wale wa Kisukuma, yale makubwa yanakuwa yale ndio Kroiler wapo kama wale, wanafanana sana na wale. Yeah. Lakini katika biashara sasa, katika biashara Kroiler na Sasso, Sasso unamuuza mapema kuliko Kroiler kwa sababu makuzi ya Kroiler tofauti na makuzi ya Sasso. Yaani utawaingiza wote pamoja. Mimi ninapokuja kukueleza hapa kitu, ujue tayari nimeshakifanyia utafiti, nimejiengage kwenye hicho kitu. Ninakuja kukuletea kitu ambacho tayari nina uhakika asilimia zote. Kwa hiyo sio kwamba nabashiri hapa. Ukiwaingiza Sasso leo na Kroiler leo, ukawaweka ukawatofautisha cage, kila timu na cage yao. Lisha sawa sawa vile unawalisha Sasso vile unawalisha Kroiler. At the end of the day, Sasso utaanza kumuuza kabla ya Kroiler. Kroiler anakuwa taratibu. Nimekuambia Kroiler ana tabia za kuku wa kienyeji. Tofauti yao ni ndogo sana. Tofauti yao, Kroiler anakuwa ananyanyuka alafu anajaa. Lakini kuku wetu wa kienyeji wengine ni wafupi, wengine wako hivi, wengine ukikutana na jogoo la maana hawa kuku wetu basi ni neema umekutana naye. Lakini wale wa Kroiler wanakuwa mno, yani wanakuwa alafu wanapanuka. Hata mguu wake unakuwa mnene sana. Lakini makuzi yao ni ya taratibu. Sasa unaweza ukamuuza ndani ya miezi mitatu nyama kabisa, yani haitelezi wala nini, ni nyama iliyokamilika. Lakini Kroiler ili umuuze kama nyama walau afike miezi 5 unaweza ukaanza kuuza. Kwa uhakika kabisa kuku wa maana ni miezi 6, miezi 7. Hapo umemlisha vizuri sana. Sasa kuku wa kienyeji penyewe na tabia zetu sisi tunawaacha wanalanda tu, go away chicken, unawaacha wanalanda wanatafuta wenyewe chakula, hata mwaka kuku bado anakuwa tu. Lakini nazungumzia ukiwa serious kuwalisha, kuwafungia somewhere, labda unawatoa tu nje wakati fulani fulani, unawapa majani, unawapa kucheza nini hivyo. Lakini ni miezi 6, 7 kuendelea ndo Kroiler unaweza ukamuuza kwa bei kubwa ya faida. Lakini pia Sasso miezi 3 unaweza ukamuuza kama nyama. Akifika Sasso miezi 6, miezi 7, hata kilo 5, 6 anafika. Sasso anaanza kujaa akiwa na miezi 3 kama tu unalisha vizuri. Kumbuka mimi sera yangu ya kwanza ni kulisha vizuri, sio kuwabana chakula, kuwalisha vizuri. Na kuku anakuzwa na maji. Kwa siku kuku anaweza akanywa maji, yani unaweza ukaweka maji hata mara 3. Umeweka yale asubuhi kufika saa 3, saa 4 yameisha. Unaweka mchana yanaisha, jioni tena unawekea wengine. Maji ni muhimu sana kwa hawa kuku wa chotara, muhimu mno mno, na yanasaidia sana kuku wako kukua. Kwa hiyo Wanakuwa taratibu sana Sasso Kroiler kuliko Sasso. Lakini tukija kwenye kutaga Sasso wanataga vizuri, lakini Kroiler wanataga vizuri zaidi. Wana spidi kubwa sana ya kutaga Kroiler kuliko Sasso. Nimefuga Sasso, nimefuga Kroiler. Hata sasa bandani kwangu nina Sasso, nina Kroiler wanataga. Lakini Kroiler anataga sana kuliko Sasso. Nilichokiona kwa Sasso, unaweza ukabahatika, nisikilize vizuri. Unaweza ukabahatika katika kundi la Sasso wanaotaga kuku mmoja au wawili wakataga mara mbili kwa siku. Kuku huyu anataga asubuhi, huyu anataga tena na jioni. Kwa Sasso unaweza ukabahatika, si lazima, lakini unaweza ukabahatika. Lakini kwa Kroiler wanataga kila siku yai moja moja, ila katika hiyo timu ya Kroiler unaweza ukakutana na siku kuku ametaga yai kubwa, yani kubwa tofauti na mayai unayoyajua yote uliyowahi kuyaona. Lile yai kubwa ukipasua ndani lina viini viwili. Na tabia ya yai lile ni kuliwa, sio kuatamisha. Kuku hawezi kuangua lile yai, maana linakuwa kubwa kupita size ile ambayo kuku anatakiwa kuatamia na kuangua. Kwa hiyo ukikutana na yai kama hilo, wewe ni ule tu. Nimesema hivi, Sasso unaweza ukabahatika katika timu ya Sasso kwa siku Sasso anakutagia yai mara mbili, anataga asubuhi, anataga na jioni. Lakini Kroiler unaweza ukabahatika siku wewe ukota okota mayai, siku utakutana na bonge la yai. Lile yai ukipasua ndani utakutana na viini viwili. Nimesema katika kutaga Kroiler anataga sana kuliko Sasso. Mimi nimefuga hao wote. Siwezi kukueleza juu ya kuku wa Malawi, siwezi kueleza juu ya kuku sijui wa wapi. Kuna aina nyingi za kuku. Siwezi kwa sababu sijawahi kufuga. Ila wale nimewahi fuga ndo wale ninakueleza. Sawa ndugu yangu. Wakati tunaendelea, kama wewe ni mgeni, karibu sana kwenye chaneli yetu. Hii ni Kadala TV kutoka Tanzania. Tunazungumza Kiswahili, lugha ya taifa, ili tuweze kuelewana vizuri. Unapopita mahali hapa, pata elimu ya ufugaji, pata elimu mbalimbali kuhusiana na maisha, uzoefu, experience, lakini usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Hiyo ndio support pekee ambayo mimi ninaiomba kutoka kwako. Tafadhali ninakuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Mungu wetu, usisahau tu kusubscribe, kushare, kucomment, kulike, share na wengine, share video ili wengine pia waweze kupata hii elimu. Tunaelewana jamani? Kwenye magonjwa, hawa kuku wote wanapata magonjwa. Kama haujawaandalia mazingira mazuri, wote wanapata magonjwa. Wanahitaji chanjo zile 5: Gombolo, Newcastle, Gombolo, Newcastle, Gombolo, alafu chanjo ya ndui. Ukishamaliza zile chanjo 5 ndani ya mwezi kwa hawa kuku wote wawili, watakaa kuanzia ule mwezi umemaliza ile chanjo, watakaa miezi 3. Kila baada ya miezi 3 unawapa chanjo. Tunaelewana vizuri? Wanaweza tu wakapata magonjwa. Kwa mfano, Sasso akipata ugonjwa, ukiwahi kumtibu anapona. Ukichelewa kumtibu anakufa haraka sana. Kroiler ana uwezo wa kuvumilia kidogo. Kroiler anaweza akaishi na ugonjwa hata miezi 3 zaidi. Anasinyaa tu kiafya, anasinyaa tu, lakini hawezi kufa. Sasso hawezi kuvumilia ugonjwa katika mwili wake. Ukimcheleweshea tu tiba anakufa. Kwa hiyo lazima uwe makini kupita mabandani kuchunguza kuku wako, na pale unapogundua kuku mmoja ana changamoto zaidi, yani huwe unamchunguza kuku kwenye kinyesi huku ambako anatolea uchafu. Ukifika bandani, kagua kuku wako huku nyuma, kwa sababu kama kuna tatizo utakuta huku nyuma uchafu umeganda, uwe mweupe, uwe wa kijani, uwe wa brown, utakuta umeganda. Ukikutana na hilo tatizo, mtoe huyo kuku bandani, mtenge na wenzake, kagua wote ambao unaona wana hizo element watenge, alafu tafuta dawa, anza kuwatibu. Wakati unawatibu dawa hiyo hiyo, na hao ambao wamebaki bandani wewe unafikiri ni wazima, wape ile dawa iende ikafanye kazi kama kinga, wasiambukizwe tena na ugonjwa wao ambao tayari wameupata. Kwa hiyo sasa ni rahisi sana kupata ugonjwa na hawezi kuvumilia muda mrefu, ukichelewa kutibu anakufa.
Wakati Kroiler anaweza akavumilia, unakuja kukuta ugonjwa baadaye, labda amekufa, ukampasua, utakutana kumbe alikuwa na tatizo. Hapa juzi nilikuwa nimeagiza kuku mmoja achinjwe kwa ajili ya mbwa wangu. Lakini nilimuona tu anakusanya mabega hivi, nikaona huyu ni shida. Sina kuku wengi saizi sasa na Kroiler, ninao wachache tu kwa ajili ya matumizi ya familia, sio wa kuuza tena. Kwa hiyo sina sana nguvu kule, sija concentrate sana, nimewaacha tu, yani wapo free kama tu wa kienyeji. Lakini nilipita siku moja nikakuta mmoja amesinyaa hivi, anajikunyata hivi, nikajua hili ni tatizo. Nikaagiza huyu kuku achinjwe kwa ajili ya mbwa. Mbwa wangu anaitwa Soja. Nikaagiza achinjwe kwa ajili ya mbwa. Nilipoagiza achinjwe, alivyochinja akakuta ndani kabisa kuna minyoo inatembea hivi. Nilichofanya ni kutafuta dawa na kuwatibu wale wengine ambao wamebaki. Huyo ni Kroiler. Sasa asingeweza kukaa muda wote huo, anakufa. Sasa anakufa. Tofauti nyingine, Sasso akifika miezi 3, Sasso anawahi sana kujaa nyama. Kroiler hawahi kujaa nyama. Kroiler akifika miezi 4 5 ndo anaanza kujaa sasa hivi. Lakini anapokuwa anachonga tu anarefuka. Anachonga tu anarefuka. Akishafika miezi 4 5 ndo anaanza kujaa sasa. Anajaa miguu, anajaa nyama, anajaa kidari. Lakini Sasso akifika tu miezi 3 anajaa na kurefuka, anajaa na kurefuka, anakuwa mzito kweli kweli, kama unalisha vile mimi nalisha, kama unalisha kwa bidii. Ni hizo tu chache leo nilitaka nikuletee hapa kusudi walau zikusaidie. Nimerudia tu hili somo, nishawahi kulizungumza mwaka jana na nimerudia kwa sababu najua kuna wageni wanakuja kila siku kwenye chaneli yetu, na wengine wanapenda kufuga Sasso, wengine wanapenda kufuga Kroiler, ili kwamba nisiwaache sana na kukizi maswali wanayojiuliza wapate majibu. Ndio maana naamua kurudia rudia baadhi ya vitu ambavyo najua ni vya msingi wafugaji wapya wanahitaji kuvijua. Sasa kama una swali lolote tena kuhusiana na Sasso au Kroiler, wewe uliza hapo chini, alafu mimi nitakujibu. Nimesema katika kutaga, Kroiler wanataga sana kuliko Sasso. Yule aliyeuliza mimi nataka, nina Sasso, nataka kufuga Kroiler, nataka kuku wanaotaga sana, nikamshauri kwamba kama unataka kuku kwa ajili ya mayai, shida yako wewe ni kufanya biashara ya mayai, wapo layers. Kuna kuku wanaitwa layers, wao kazi yao ni kutaga mayai tu, au ni kuku wa kisasa, ni kutaga mayai tu. Lakini kama unataka kuku wa kutaga mayai ambayo ni kama ya kienyeji kwa ajili ya chakula chako wewe mwenyewe, pia labda kwa ajili ya kuwauzia watu, sijajua kwa nini unataka hayo mayai. Kroiler wanataga vizuri sana kuliko Sasso. Wanataga vizuri sana kuliko Sasso. Kroiler anaweza akaishi maisha yale ya kienyeji, hata Sasso wanaweza wakaishi maisha yale ya kienyeji ya kuku wa kienyeji, kutoka kufunguliwa nje, ile free range ile, wanaweza wakaishi bila changamoto yoyote. Huko akikutana na jogoo wa kienyeji, Kroiler anakutagia yai kama la kienyeji kabisa, sio la chotara tena. Hapa kwangu watu wengi sana wamenunua mayai kwangu kwa ajili ya kwenda kuwatamisha. Wanakuja wananiuliza maswali, nataka nipate kuku kama kwako, uwezo wa kununua na kununua mimi siwezi, naweza nikatamisha? Na waelekeza na wapa somo, wanaenda kuwatamisha. Saizi kuku wa Kroiler wameenea kweli hapa ninapoishi. Watu wametotolesha kwa kuku wa kienyeji. Unachukua yale mayai unampelekea kuku wako wa kienyeji ambaye tayari ameshaanza kuatamia, unamnyang'anya yale aliyotaga yeye, unayaweka haya atamie, anatotoa vizuri, unawatunza kuku wako, wanakuwa wanakujazia kabisa eneo, utakuwa ushapata hiyo mbegu. Hata mayai ya Sasso pia unaweza ukayachukua ukayapeleka kwa kuku wa kienyeji, unamnyang'anya yale ya kwake aliyotaga, unamwekea haya, anatotoa vizuri kabisa, unakuwa umepata mbegu nzuri kabisa ya chotara kwa kuku wako. Tuna aina nyingi sana ya kuku Tanzania, wengine wafupi, wengine hawakui, lakini ndo wana miaka ndani. Sasa hao sio kuku wa kufuga, hao ni wa kuchoma mishikaki tu. Wakati ukifika unawatoa. Sasa unatafuta mayai ya hawa, unaenda kuwatamisha ili upate walau mbegu kubwa. Siku una shida, unaweza ukamuuza kuku hata 25,000 hata 30,000 kwa sababu yale yanakuwa makubwa sana. Kikubwa tu dawa, tiba na chanjo. Mimi nawapenda sana, Mungu awabariki sana, usiku mwema. Niliona tu leo nije niwakumbushe hicho kitu kwa wale ambao tayari tumetoka safari ndefu, na washukuruni sana kwa ushirikiano wenu. Lakini kwa wale wapya nilitaka na wenyewe walau wapate ABC kuhusiana na Kroiler. Wote wana tabia ya kutafunana. Hiyo nitakuja kuleta namna gani Sasso na Kroiler wanafanana, tabia zipi wanafanana Sasso na Kroiler. Kikubwa chakula, chakula kiwe kizuri, cha msingi, chenye sifa, ambacho kitawafanya kuku wako waende vizuri na wewe usipate stress. Ukiwa na mfugo alafu chakula ni shida, wewe mwenyewe unapata stress. Mimi nawapenda sana, nawatakia usiku mwema, tutaonana wakati mwingine. Chao, Kadala TV.